Unaweza ukanipa maelekezo kupitia neno.
Mtakatifu, ninaomba ukanifundishe.
Unaweza ukasema na mimi kupitia neno lako.
Mtakatifu, ninaomba
Unaweza ukaongea na mimi kupitia neno lako.
Mtakatifu, ninaomba ukapate kuzungumza.
Mwambie, ee Roho Mtakatifu, fahamu zangu, akili zangu zisikie kile ambacho unaongea nami.
Achilia kunifundisha.
Mwambie, ee Roho Mtakatifu, ninaomba nielekeze, nieleweshe, nifundishe, nitengeneze vile ambavyo unaona vyema, nitengeneze vile ambavyo wewe unaona inafaa.
Yako. Roho Mtakatifu, ninatamani
Mwambie Bwana, kuna mambo sijapata majibu, lakini ninapokuja kwako kupitia neno lako ninayapata majibu ya maisha yangu, ninayapata majibu ya maisha yangu, ninayapata majibu ya hatima yangu. E Roho Mtakatifu, wewe uliyejaa neema, wewe uliyejaa rehema, wewe uliyejaa uweza, wewe uliyejaa nguvu na uliyejaa kibali,
Mungu mwenye mamlaka, ninaomba
achilia neema yako, liachilie neno lako, iachilie hekima yako, uachilie ufahamu wako uingie ndani yangu, yaachilie maarifa yako yaingie ndani yangu, achilia neno lako liingie ndani yangu. Bwana uliyejaa neema, uliyejaa kibali, ninakuhitaji wewe pekee,
sawa na mapenzi yako.
na ninahitaji neema yako, ninahitaji nguvu zako. Rafiki yangu
Kunifundisha sawa sawa na
wa karibu,
Mungu unayenipenda
oh Yesu, oh Yesu, wanisikia.
Maana wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Ninaomba achilia neema yako Bwana, ninaomba achilia neema yako Mungu mwenye nguvu, ninaomba unifundishe wewe Bwana, nifundishe
Wa karibu, oh Yesu, oh Yesu, wanisikia nikuitapo, oh Yesu, oh Yesu, sina shaka na wewe Bwana Yesu wangu, ni hakika najua u Baba yangu. Kwa nini kuogopa? Wewe u maficho yangu, waniongoza mwenyewe kwenye hatima yangu. Sina shaka na wewe Bwana Yesu wangu, ni hakika najua u Baba yangu. Kwa nini kuogopa? Wewe u maficho yangu, waniongoza mwenyewe kwenye hatima yangu. Na hapa nina wewe, ushindi ni lazima, nina wewe na hapa
Nitavuka tu.
Oh yes, rafiki yangu, wewe ni wa karibu.
Zako na kusimama mahali hapa. Ninaomba Roho Mtakatifu wewe ukanitumie kama chombo tu. Ninajiachilia mikononi mwako na fahamu za watu hawa ziwe mikononi mwako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Naweza kukaa mahali ulipo ukiwa unamshangilia Bwana kwa makofi. Leo tutaangalia toba kwa ajili ya uovu wa vizazi. Kwenye mabano unaandika rehema. Toba kwa ajili ya uovu wa vizazi. Kwenye haipo dhambi isiyo na maumivu na haipo dhambi isiyo na matokeo. Hata kama yale maumivu haujayapata katika wakati unaotenda dhambi, kuna wakati ni wa kuvuna kile ambacho mtu amepanda. Na madhara au maumivu ya dhambi wakati mwingine yanaweza yakaonekana kwa mtu binafsi. Maumivu ya dhambi yanaweza yakaonekana kwa familia, na maumivu ya dhambi yanaweza yakaonekana kwenye taifa. Kwa kuna vitu familia inaweza ikapitia ni kwa sababu kuna mtu ambaye alifanya dhambi. Tiwa mbele kwa sababu kuna dhambi ambayo ilifanyika katika wakati fulani. Na dhambi wanaweza wasitende watu wote, wanaweza wakatenda wachache, lakini ile dhambi walioitenda wachache ina uwezo wa kuathiri taifa au kuathiri familia au kuathiri ukoo kulingana na mamlaka ambayo mtu ameibeba ndani yake. Akikosea baba au akifa baba leo wa familia ambaye familia inamtegemea, kinachotokea ile familia inaingia kwenye shida kwa sababu baba amefariki. Mungu alipomweka mtu azaliwe duniani, kuna watu ambao makusudi ya maisha yao yamewekwa kwenye taifa, na kuna watu ambao makusudi ya maisha yao yamewekwa kwenye mtaa. Kuna watu ambao makusudi ya maisha yao yamewekwa kwenye mkoa. Akikosea yule mtu ambaye ana kusudi la kitaifa, ule mzigo unabebwa na taifa. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa ninachokisema eh? Akikosea yule ambaye Mungu ameweka kusudi la kitaifa ndani, ule mzigo utabebwa na taifa. Na akikosea mtu ambaye yeye kusudi lake ndani yake ni la kimkoa, ule mzigo utabebwa na mkoa, utabebwa na mahali hapo, kwa sababu yule aliyekosea. Kila mtu duniani ana watu walio chini yake, ana watu watakaozaliwa kutoka kwake, na ana watu watakaoishi ambao tutasema hawa ni wakina fulani, ni watoto wa fulani, ni wajukuu wa fulani. Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukavipitia kwenye maisha yako, lakini ni kwa sababu kuna uovu ambao ulitendeka na vizazi ambavyo vilitangulia. Bwana Yesu asifiwe. Unapoitenda dhambi, Ichungulie dhambi katika namna ya uzito. Usiichungulie dhambi kama sehemu ya starehe, au usiitizame dhambi kwamba nikifanya dhambi yale mambo yameishia hapa. Nataka nikuambie hivi, kuna vitu unavipitia kwenye maisha yako leo kwa sababu unalipa gharama ya uovu ambao wengine waliufanya na wewe haukuwepo. Kumbuka, tunachojifunza ni toba kwa ajili ya vizazi. Unasimama kwa ajili ya vizazi. Unasimama kuomba kwa ajili ya uovu uliotendeka, wakati mwingine ukuwepo na hujui, lakini umetendeka na upo kwenye familia yako. Na madhara yanapoonekana, yanaweza kaonekana madhara katika wakati ambao wewe haukuhusika. Wewe unakutana na matokeo. Leo mzazi wako akiwa maskini, au leo wewe ambao una watoto ukaondoka katika hali ya umaskini, utakapoondoka duniani, si kwamba watoto wako watatajirika kwa sababu mzazi maskini amekufa. Kitakachotokea ni kwamba utawaacha wakiwa na umaskini ule ule. Na hivyo hivyo ukajaliwa ukapata utajiri, utakapoondoka duniani utawaacha na watoto wako wakiwa ni matajiri. Kwa nini? Wanapata sehemu ya ile baba alivyoikamilisha hatima au mama alivyokamilisha hatima. Mimi leo nikiwa na maisha mazuri, watoto wangu watakuwa na maisha mazuri, mke wangu atakuwa na maisha mazuri. Lakini maisha ya mimi yakiharibika leo, hali ni ngumu, kitakachotokea wale walio chini yangu wanaoniangalia na wenyewe hawawezi kuwa na maisha mazuri. Kuna maisha watayapitia kwa sababu ni matokeo ya mimi baba yao nilifanya nini, niliishije, niliwekeza kwa kiwango gani. Bwana Yesu asifiwe. Niye mmewahi kwenda kwenye misiba ambayo aliyekufa ni tajiri? Mmewahi kwenda? Wangapi mmewahi kwenda? Kule awali kule mtoto anafuta leso tu na poda yake haiharibiki. Kwa nini haiharibiki? Akikaa hivi anaona gorofa lipo kwa kule, baba amekufa lakini ameniacha vizuri. Anarithi nini? Matokeo. Sasa nenda kwingine huko, yaani mnashikilia mpaka mnatamani mfunge kamba, kwa sababu anaona hata kale kadogo nilikokuwa nakapata sitakapata tena. Tamani sana kuwa mzazi ambaye watoto watalia kwa sababu wanakosa ushauri wako, wasilie kwa sababu watakosa mahitaji. Wangapi wananielewa ninachokisema? Yaani waseme sisi tunalia kwa sababu tulikuwa tunakuja kwa mama au kwa baba, kuna mashauri tunayapokea. Lakini si wali hey. Anawaza namna ambavyo atakuwa anywi chai, anawaza namna ambavyo atakuwa sada, anawaza. Wewe fikiri tu yule unayemtegemea kifa, fikiri. Sasa wewe utamani kuwa mtu ambaye hata utakapoondoka wanachomisi ni ule uwepo wako. Sio waanze kumisi wanakosa kiazi, waanze kumisi hawana kiatu. Yaani hilo ni tatizo, maana yake yani wewe umewaachia matatizo. Sasa kwenye mambo ya rohoni mtu anaweza akaacha matatizo au watu wanaweza wakaacha matatizo. Na yale matatizo walioyaacha, leo sikufundishi kwa habari ya shetani, sawa? Ninachokuambia ni Mungu anaweza akaweka adhabu kwenye uzao fulani. Wana akili, wana bidii, wana nguvu, wanafanya kazi, lakini kuna hatua hawawezi wakaziona kwenye maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alishatamka neno ya kwamba kwa matendo haya nimezifunga baraka za hawa. Mungu anaongea kupitia Yeremia. Anasema Konia asiye na watoto wala asitokee mtawala yoyote, asije akatokea atakayeinuka kwa Konia, asije akatokea kwenye kiti cha ufalme. Ni Mungu alikuwa ameachilia adhabu. Huyu sasa ukimfuatilia, huyu alikuwa ni mtu ambaye ni mfalme wa Israeli, Na nataka nikwambie alitawala miezi hii mingapi na kuonyesha hapa? Katika miezi mitatu alitenda dhambi ambazo Mungu anaachilia laana kwa wazao wake wote. Miezi mitatu aliyotawala. Alifanyaje? Aliabudu miungu, akatambulisha ibada za miungu. Mungu alipochukia akasema ninamlaani. Kwa sio kila laana, sio kila mkosi, sio kila jambo linaloendelea kwenye maisha yako ni shetani. Kuna vitu ambavyo inahitaji Mungu aachilie rehema. Kama kuna mambo yanasumbua kwenye maisha yako, kila unapoenda we kila kitu unabomoa shetani tu. Sasa lazima ujiulize, toka uanze kumbomoa mbona habomoki? Angekuwa anabomoka si ungeisha mmaliza kabisa. Kwa nini vitu vinakuwa vimesimama? Kwa nini kama ni magonjwa yanakuwa yanaendelea? Kuna issues ambazo ni za kufanya vita na kuna issue ambazo hazihitaji wewe ufanye vita, zinahitaji uende kwa Bwana upomoke, mwambie Mungu, ninaomba unisamehe, ninaomba urehemu familia yangu, samehe familia yangu. Na linapozungumzwa swala la msamaha, unisikilize hapa mtu wa Mungu, hilo sio swala la fulani ni mbaya. Hata yule mbaya unapoomba rehema kwa familia yako, kwa ukoo wako, hata yule mbaya bado unamwombea rehema. Mungu asipomrehemu yule, sawa eh? Yule ndo daraja linalounganisha kati ya wewe, sawa eh? Si ni damu yenu? Kuna watu mnaniangalia mnasema fulani mimi nawaza afya afu nimwombee rehema. Kufa na hafi. Unanisikia? Kufa na afajiridi hafi. Kuna watu hawafagi. Kwanza ukiomba afya ndio wanapata afya. Unakutana na kitu chuma kizima na umeomba kife. Kuna muda Mungu anachohitaji, yani arehemu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikusomee Danieli 9:18. Anasema kwa maana hatuleti maombi yetu mbele zako kwa ajili ya haki yetu. Sema kwa maana hatuleti maombi yetu mbele zako kwa ajili ya haki yetu. Kumbe unapopeleka maombi hauendi kupeleka maombi kwa sababu una haki. Haya ni maneno anatamka Danieli. Anasema Bwana, mimi nimekuja, lakini maombi ninayoyaleta siyaleti kwa sababu nina haki. Lakini ukisoma Biblia vizuri, Danieli alikuwa ni mwenye haki, alikuwa ni mtakatifu, alikuwa ni mtu mwema, ana roho ipo bora ndani yake, na hata watu walipotafuta namna ya kumshtaki Danieli hawakuiona. Kwa nini? Ana haki, ni mtakatifu. Lakini anapoenda kuomba mbele za Mungu anamwambia, Mungu, ninakuja kwako si kwa sababu nina haki, na sileti maombi haya kwa sababu ya haki yangu. Na mbele anasema maneno haya, anasema bali kwa ajili ya rehema zako nyingi. Sema bali kwa ajili ya rehema zako nyingi. Kumbe unapopeleka maombi, unataka Mungu akufanyie jambo, haupeleki kwa sababu una haki ya kupata. Japokuwa unapookoka una haki zako ndani ya ufalme, lakini haumwambii Mungu mimi nina haki, kwa hiyo unipe. Unaweza ukawa na dosari ndogo isiyoonekana. Kwa hiyo ukipeleka mbele za Mungu ile mizani, unakuta hawezi akakupa, kwani haioni haki ndani yako. Tutafute hapa ambaye akasiriki, yupo? Anasema mimi sikuwaziki hata unifanye nini. Upo? Njoo nikupige ngumi hapa uone utakapotoka hapa. Sisali tena. Kanisa gani? Mchungaji mwenyewe bondia. Umekasirika. Na naelewa vizuri? Mimi ni mgumu, na kuna mtu aliniambia hivyo mimi. Yani mimi sikasiriki. Siku moja mume wangu akachepuka na kesi ipo kwangu. Nikamwambia mtumishi, si ulisema ukasiriki? Sio katika mambo hayo. Kuna vitu vinacheza na roho yangu kabisa mtumishi. Akasiriki huyo. Akasiriki. In fact Biblia haijazuia kuwa na hasira. Imesema muwe na hasira lakini msitende nini?
Kwa hasira tuna wewe, Mungu anakasirika, wewe usikasirike. Wewe ni nani? Wewe unamzidi Mungu? Aliyekuumba alipokasirika alitia kiberiti Sodoma na Gomora. Sasa siku kasirika akachome nyumba yako, utaona. Mungu alitia viberiti, mwenzako ana vingi. Anatia kiberiti kule Sodoma, ana Tanzania. Si ndio eh? Wewe unatia kiberiti nyumba yenyewe ndio moja eh? Anatia kiberiti watu wa Sodoma, lakini anawapale huko wako milimani. Haya, katie kiberiti watoto katoto kako uzae upate mimba nyingine saa ngapi? Wewe kamwambie tu mama sasa hivi. Anavotembea sasa hivi akitembea atembea. Sasa hivi atakuwa anasema sirudi tena kuzaa, sirudi. Yakiishaisha naona kinacheza anasema kama niongeze mwingine vile. Si mlisemaga hivyo hivyo, mbona mnaongeza tu? Sasa mfumo wa Mungu ni tofauti. Nataka nikwambie Mungu ukasirika. Na Mungu akikasirika kuna madhara yanatokea. Kuna watoto katika taifa la Israeli walizaliwa utumwani, sio kwa sababu watoto wametenda dhambi, unielewe. Anajikuta amezaliwa kwenye mazingira ya utumwa. Uhuru ulishauzwa. Uhuru wa mtu unaweza ukauzwa hata kabla hajaijua dunia. Mtoto anazaliwa, mzazi yupo kwenye kifungo. Akishazaliwa anazaliwa ndani ya mazingira ya utumwa. Na watu wengi wanaishi ndani ya mazingira ya utumwa. Lakini pamoja na kwamba umeokoka, hata kama wewe ni mtakatifu, hata kama hauioni dhambi ndani yako, unaposogea mbele za Mungu usiende na haki yako, nenda kwa Mungu kwa sababu ni wa rehema. Hukuzaliwa ukiwa na haki. Hebu jaribu kufikiri. Niwape tu mfano wa rehema za Mungu. Eti mtu mfupi kama mimi ananiita niwe mchungaji, sio rehema? Yaani amekwepa matoru wote. Matoru wote wenye mabezi makubwa wote amewakwepa. Yaani akatafuta kajito kafupi kanatembea tena kana matege. Unanielewa? Akaacha mahandsome weupe. Akaacha wengine mabausi wamebeba na chuma, anawaacha wale kwa rehema, anakuja kwangu. Ni hizi rehema mnazionaje? Sio rehema. Wewe kuokoka sio rehema. Hivi tungesema Mungu ayaangalie yale uliyofanyaga zamani hata uliyofanya jana we. Na mna bahati mimi sio Mungu. Ningekuwa Mungu sikute ningeisha uua ninyi wote nifyatue wengine. Asio washirika dunia nzima. Nishaimaliza yote, sinaumba tena tu nafinyanga. Wanazaliwa wengine hawana dhambi, lakini kwa sababu Mungu ni wa rehema ametuacha. Ndio tofauti ya Mungu na mwanadamu. Ndio tofauti ya Mungu na mwanadamu. Mwanadamu yeye hivi, jaribu kufikiri wewe kwa tabia yako tuliyekata huko. Yule aliyekukosea alipokuja kuomba unga ulimpa? Yule ndugu yako anayekuuzi yule, unamwaziaga nini? Ngoja tu, si ana shida atajipendekeza. Mungu unaweza kumkosea na ukaenda akakupa. Anasema ananyesha mvua kwa wema na wabaya. Na ndio maana kuna wabaya hawajaokoka na wamefanikiwa, ni Mungu amewapa. Na hawajaroga. Ni rehema. Danieli anasema bali kwa ajili rehema zako ni nyingi. Kumbe Mungu sio tu ana rehema, ana rehema nyingi. Mimi nimewahi kukutana na mtu siku moja akasema toka mimi niokoke sijawahi kutenda dhambi kabisa. Na wakati huo na mimi nimetoka kuokoka okoka, nikasema uokovu wa huyu ndo mzuri, nianze kumfuatilia. Nikaanza kukaa karibu naye namna hii, yani nifuatilie mwenzangu huyu anasema toka okoke hajatenda dhambi, nimfuatilie. Siku moja tukapanda daladala, akakanyagwa. Na alikanyagwa na kijana mdogo, na ule kijana mdogo naye ni jeuri. Akamkanyaga, sasa unanikanyaga, anunua gari yako. Jamaa nataka nikwambie alikasirika. Alikasirika akampiga kichwa yule kijana mpaka akazimia. Hajawahi kutenda dhambi huyo.
Hajawahi kutenda dhambi, semeni hapa, hajatenda dhambi huyo. Amezimisha mtu na huwezi amini, namsindikiza kuhubiri Injili. Kwenye daladala amezimisha mtu. Na tulipofika akapiga Injili wanaotaka kuokoka na watu wakaokoka na pepo zikatoka. Hazijatoka kwa sababu huyu ana haki, zimetoka kwa sababu ya rehema. Na ndo hapo watu wengi wanapojisahau. Unaweza kuwa unatumika, unaweza kuwa unafundisha, ukasahau ni rehema za Mungu zinazotenda, lakini tabia haifiti kabisa. Tabia haifiti. Na ukitaka kufa mapema, sema ehe. Ukitaka kufa mapema, sema ehe. Wewe fuatilia watu wanaohubiri hubiri, utakufa mapema. Wala unasema uwe mtakatifu, nikaona mbingu zimeshuka. Kaishi naye ndani ndio utajua ameokoka au hajaokoka. Uokovu ni maisha, sio tunavyosimama hapa. Mnanisikia? Uokovu ni nini? Ni maisha, sio tunavyosimama hapa. Mimi ninaishije kwenye maisha yangu baada ya kushuka hapa ninaishije? Hapo ndo nimeokoka. Ila sio hiki ninachoongea hapa. Hii mbona hata mlevi anasimama tu anaambia jamani haleluya, hamjawahi kuona. Mara ngapi tumepokea mtu anakuja hapo unajua mzima kumbe mlevi, anasema poleni na kazi ya Bwana. Jamani tupambane tujipe moyo, poleni na kazi ya Bwana. Baadaye unakaa naye sasa, mbona kama ananuka pombe? Lakini amesema pole na kazi ya dini. Unafikiri atashindwa kuhubiri kusema Yesu anaokoa kama amejua kuna pole na kazi ya Bwana? Uokovu ni maisha. Lakini hata ukifanikiwa kuyaisha hayo maisha, inatakiwa ujue ni kwa sababu ya rehema, sio kwa sababu unaweza. Na hata anapotokea mtu ana udhaifu wa aina fulani, ukijua ya kwamba kilichokusaidia wewe mpaka ukawa hivyo ulivyo ni rehema za Mungu, sio nguvu zako, sio akili zako, sio ufahamu wako, sio uwezo wako. Ukijua ni rehema zimenisaidia, utatamani yule mtu abadilike kwa njia nzuri, sio yale mambo wewe unakuwa kama kamanda wa vikosi anayeamrisha watu wawe watakatifu. No, haipo hivyo. Inatakiwa wewe mwenendo wako mtu atamani kuwa kama wewe. Aseme yani nikikuona wewe dada, ninatamani siku niokoke niwe kama wewe. Huo ndio uokovu. Kuna maisha nayaona, kuna tabia naiona. Leo hapa kuna watu nikiwaambia nenda kamshuhudie jirani yako, leo tunaenda kushuhudia ulipopanga, nakwambia kuna watu wanakimbia hapa. Kwamba leo safari ya kushuhudia ni pale pale ulipopanga. Tena wewe ndo tunakuweka mbele, utakuwa unasema wewe. Kuna mtu atasema unajua kule kijijini tumepata msiba, atatafuta hata sababu nimeitwa. Kwa nini? Hana maisha. Naweza kumuona hata mama kanisani ni mzuri, ameokoka vizuri, ukimkuta anaabudu, ukimkuta anaimba, unasema mbingu ndo hizi hapa zimeshuka. Kamwangalia anavokaa na mme wake ndo utajua ameokoka au hajaokoka. Mme wako anamwambia pumbavu, bwege wewe, mwanaume gani wewe? Ukifika hapa, baba, amani ya ndoa yangu, amna, au utaipata. Na naelewa ni rehema ndo zilikutoa kwenye maisha uliyokuwa nayo mwanzo, sio kitu kingine chochote. Ukitambua ya kwamba kinachonisaidia ni rehema, nataka nikwambie, ukimwona mtu yupo shimoni utatamani ile rehema imfikie au utampiga. Leo anaweza katokea mtu hata ameanguka kanisani. Mimi huwa nawaambia hivi, mimi kabla sijaokoka nilikuwemo kanisani, nimekulia kanisani. Sijaokoka niliona mtu inapotangazwa mtu ametengwa kanisani, nilikuwa naona nipo mdogo, lakini nakumbuka watu wanalala wanalia. Kwa nini? Kuna askari mmoja amejeruhiwa. Sasa hivi ndo kizazi pekee ambacho unaweza kutenga mtu watu wakasema pale mchungaji amekuonea. Mbona wengi wanafanya tu. Amekuonea bwana, ana mind mambo madogo madogo tu. Na naelewa kanisa la sasa hivi ndo kanisa pekee ambalo mtu anaweza akaanguka ukakuta kuna watu wamekaa, alikuwa anajifanya fanya sana, yupo kiroho, ngoja tuone hicho kiroho sasa.
Mnasahau ya kwamba kusimama kwenu ni kwa sababu ya rehema. Ni neema Mungu amekupa. Uokovu sio kwa sababu wewe ni mtii. Jamani, wewe yawezekana ulisikia injili mara nyingi, lakini saa yako ilipofika ukajikuta tu umeelewa, ukajikuta tu umo, ukajikuta tu unaimba. Yaani, hebu tafakari, kila mtu atafakari kule alikotoka. Kuna siku ambayo ulifikiri utakuwa hivyo ulivyo leo. Tuunganishe tabia, tuunganishe ulikopita, tuunganishe wanaume ulilala nao, wanawake uliolala nao, tuunganishe wote hao. Lakini unaweza ukasimama leo ukasema Bwana Yesu asifiwe, ninasikia Roho Mtakatifu ameniambia. Amekuambia nini? Labda kanisa litubu. Yaani Roho Mtakatifu anasema mpaka na wewe. Hivi unafikiri anasema kwa sababu wewe ni msafi sana? Amekurehemu tu. Amekurehemu. Kwa hiyo anza kuelewa hivi. Mungu asiporehemu taifa, Mungu asiporehemu familia, asiporehemu ukoo wowote ambao ulipita kwenye ibada za miungu, ambao ulifanya vitu vya ajabu ajabu huko nyuma, zisipopita rehema, nataka nikwambie, kama ni familia itapigwa, kama ni ukoo utapigwa, kama ni taifa litaendelea kufanya nini? Kupigwa, kwa sababu hakuna rehema. Kwa sababu rehema ni dawa ya Mungu. Tunapotafuta panado huko duniani, si ndio? Tunapotafuta huko duniani dawa za malaria, sijui dalili, dawa ya Mungu pekee ya kumponya mwanadamu kwenye dhambi, ya kumponya mwanadamu kwenye magonjwa ni eneo ambalo linaitwa rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna misingi mitano mikuu ya rehema. Kuna misingi mitano mikuu ya rehema. Na hakuna mtu ambaye ataingia mbinguni pasipo kurehemiwa. Ili uingie mbinguni unahitaji kurehemiwa. Lakini hiyo misingi mitano mikuu ya rehema itakusaidia unapomwendea Mungu uelewe misingi mitano mikuu ya rehema ni ipi. Jambo la kwanza, rehema za Mungu hazikomi. Rehema za Mungu ni continuous. Sasa nikisema hazikomi sina maana hii kwamba wewe utakuwa unatenda dhambi unasema rehema za Bwana hazikomi, unazini tena, si ndio? Rehema za Bwana hazikomi, unazini tena. Yaani wewe unazaliwa watu walishaanza kutenda dhambi muda. Hizo unazofanya wewe unaongezea tu dhambi za nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio wa kwanza kutenda nini? Dhambi. Mungu angekuwa na hasira kama tulizonazo sisi wanadamu, nataka nikwambie angekuwa hamsamehi mtu yoyote akikosea. Ila kwa sababu rehema zake hazikomi, watu wanaendelea kuomba toba na wanasamehewa mpaka leo kwa sababu rehema hazikomi. Kitabu cha Maombolezo ile sura ya 3 22 mpaka 23 anasema ni kwa sababu ya fadhili za Bwana tusipoangamia, kwa kuwa huruma zake hazikomi na ni mpya kila asubuhi, wingi wa uaminifu wako. Anasema kwa kuwa ni fadhili za Bwana tusipoangamia. Maana yake kama Mungu asingekufadhili kwa dhambi zozote ulizotenda toka uzaliwa, wewe ungeisha kufa. Ila kwa sababu ya fadhili na kwa sababu ya huruma zisizokoma, na anasema ni mpya kila asubuhi. Maana yake Mungu kila asubuhi kunapokuja anawaza kusamehe tu. Anawaza leo wangapi watakuja kwangu watatubu. Ndio maana Yesu akasema yeye ana uwezo wa kuacha 99 akamfuata mmoja tu. Wamepotea kondoo. Hapo walikuwa wanazungumzia watu waliookoka. Tunaweza tukawa tupo 200 hapa, tunaweza tukawa tupo 1000 hapa. Lakini Mungu akiona kuna mtu mmoja ametoka ndani ya uokovu, ana uwezo asituhudumie siku hiyo kwenye ibada, akaenda kumtafuta yule mmoja. Kwa sababu ya rehema hazifanyi nini? Hazikomi. Kwa sababu rehema ya Mungu ni dawa. Maana yake hata katikati ya uharibifu, katikati ya maombolezo, Yeremia anagundua rehema za Mungu ni mpya kila siku.
Kwanza ukiona kitabu mpaka kinaitwa Maombolezo, unacheza wewe. Akijaitwa Furaha na Shangwe, kitabu kinaitwa nini? Hapo anasema ni mpya. Yaani katikati ya yale machozi, katikati ya zile huzuni zetu, katikati ya majaribu tunayopitia, katikati ya laana, katikati ya mikosi ambayo tuliilisi kwa sababu ya vile vilivyofanyika, yeye bado rehema zake ni mpya. Maana yake hata katikati ya mateso Mungu ana uwezo wa kufanya jambo jipya kwenye maisha ya mtu. Msingi wa pili, rehema za Mungu husamehe maovu na kuponya magonjwa. Rehema za Mungu zinasamehe maovu na kuponya magonjwa. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Zaburi 103:2-5, anasema, e nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Yeye akusamehe maovu yote, akuponye na magonjwa yako yote, akukomboae uhai wako, akukomboae uhai wako na uharibifu, akuvikae taji ya fadhili na huruma. Anayeshibisha mema kinywa chako, ujana wako ukarejeshwa kama tai. Hapa anasema wala usisahau fadhili. Anasema yeye akusamehe maovu yako, akuponya magonjwa yako. Mungu anapomsamehe mtu na anamponya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapomsamehe mtu na anafanya nini? Anasema akusamehe maovu yako yote na kukuponya. Sasa lakini sio kwamba anakuponya, anakurejeshea. Yawezekana kwenye maisha ya dhambi kuna vitu ambavyo ulivipoteza. Unaweza kawa ulipoteza mali kwa ulevi, unaweza kawa ulipoteza mali kwa wanawake, na unaweza kawa ulipoteza vitu vya muhimu vya msingi ambavyo itakiwa uwe navyo. Lakini Mungu anapokusamehe, anapokurehemu, yeye huwa anaachilia. Amen. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo rehema zinaponya maovu yote. Rehema zinaachilia kila kitu. Rehema zinarejesha. Hakuna ambaye amepita kwenye maisha sio ya uokovu hajapoteza. Kila aliyepita kwenye maisha sio ya uokovu amepoteza. Unaweza usione kwa macho, lakini kuna vitu ambavyo umefanya nini? Umepoteza. Hapa anasema anarejesha ujana kama tai. Mungu anaporejesha ujana atarejesha afya yako. Anaporejesha ujana atarejesha uchumi wako. Anaporejesha ujana, kila jambo lililoharibika kwenye maisha, ukijua namna ya kuomba rehema kwa Mungu, Mungu anaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anawaambia hivi, hakuna anayeweza akasimama akajivuna akasema mimi nimeokoka sana. Na mimi siwezi kusimama hapa nikajivuna mimi nipo kiroho sana. Kuna mambo ambayo yametokea kwenye maisha yangu mimi sielewi nimeyapataje. Mnanielewa eh? Sielewi. Kuna vitu ambavyo ukiniuliza mimi sina majibu. Ila ninachojua kwamba Mungu aliponirehemu, yale niliyopoteza alirejesha na akanipa zaidi. Hakuna ambaye hajawahi kuishi nje ya Mungu, huyo hayupo. Kila mtu kwa namna moja au nyingine amewahi kuishi nje ya Mungu. Na kuna nyakati kwenye maisha yanatokea maisha hata katikati ya uokovu unajikuta umetoka pap. Lakini watu wakikuangalia wanaona bado upo kanisani. Watu wakikuangalia wanaona bado unaabudu. Kumbe mwenzao ulishatokaga zamani, unajiuliza nitarudia wapi? Na hata njia za kurudi uzioni. Lakini ukitambua leo ya kwamba kwa Mungu kuna rehema, ukijua leo ya kwamba kwa Mungu anaweza akakurehemu, wewe ukiamini kwenye rehema, ukiamini rehema, nataka nikwambie kila kitu kinafungua kwenye maisha yako. Kila kitu kinafunguka. Iliwahi kutokea dada mmoja, na kufundisha hivi kwa sababu kuna watu ambao nimekutana nao, anapambana na jambo na unaomba naye na hauoni chochote, na lile jambo linaendelea kwenye maisha yake, linaendelea. Niliwahi kukutana mimi na dada ambaye nafikiri miaka 37 hajaolewa kabisa, na anasema Mungu anipe mtu. Sasa Kilichokuwa kinatokea, hata akitokea mtu amemfuata, haipiti hata wiki amekosana naye kabisa, na yule mtu hamtaki tena, na hawajafanya kitu chochote, hawajagombana, anakuta yule mtu apokee simu. Yaani yakawa ni maisha yake, na anaomba. Nataka niwaambie, kama kuna watu walilitolea sadaka hilo jambo, yule dada ni mmoja wapo. Yaani akisikia hata kwenye mtandao toa sadaka, anatoaga tu. Akisikia ukifanya hiki, anasema mimi cha msingi ninachotaka mtumishi nipate mume wangu, niwe na mume. Naambia okay, ni sawa. Kumbe akiwa binti alitongozwa na mtu ambaye ana hela, lakini ni mume wa mtu. Naelewa eh? Lakini zile hela ni hela ambazo zilikuwa na tatizo. Alipotembea na yule mtu, maisha yake yaliharibika hapo, kibali chake kikafungwa. Tukizungumzia kibali tunazungumzia nyota, mnielewe sawa eh? Na wengine ukisema nyota wanachanganyikiwa, wanaona kama wamemwona Sheaya, sawa eh? Kila mtu ana nyota yake. Nataka niwaambie wala msiogope. Biblia sinasema mamajusi waliona nyota ya nani? Ya Yesu. Maana yake kama Yesu asingekuwa na nguvu, ile nyota wangeweza kunyang'anya. Kwa hiyo kuna mtu atazaliwa, jambo la kwanza wananyang'anya nyota. Anateseka tu. Kuna mtu amezaliwa mambo yameharibika, yani ndo amezaliwa, ndo yupo kwenye familia hiyo, na hatuchagui mahali pa kuzaliwa. Mimi mwenyewe ungeniambia nichague mahali pa kuzaliwa, kuna mahali ningechagua, ila siri yangu. Ni siri yangu. Na hata ungeniambia nichague mahali pa kuzaliwa, nisingechagua Tanzania hata iweje. Sio kwamba nawatania, naongea ukweli wa moyo. Ila kwa sababu mimi nimezaliwa Tanzania, basi nalazimika kuipenda. Niye ndo ndugu zangu, nifanyeje sasa? Lakini kiukweli ningezaliwa hata Israeli huko, lakini kule kuna Wapalestina, ningezaliwa hata Marekani. Nanielewa eh? Unanielewa? Yaani mbegu inadondoka mahali popote na inaota. Sasa ikaotea Tanzania. Ndo nipo Tanzania, ndo nimezaliwa kwenye familia niliyozaliwa. Inatakiwa sasa mimi nijue jukumu langu, Mungu ameniweka kama nani ndani ya hiyo familia. Alafu nimwambie Bwana, mimi ninakuja mbele zako kwa rehema. Lakini msingi wa nne, rehema. Msingi wa tatu, si ndio? Rehema huwa inajivuna juu ya hukumu. Mwambie mwanzio, rehema hujivuna juu ya hukumu. Rehema yani inalinga. Unaelewa kulinga? Inamlingia hukumu. Rehema inajivuna. Ndicho Biblia inachosema, inajivuna juu ya hukumu. Labda nikusomee ile andiko Yakobo 2:13. Sema, kwa maana hukumu haina huruma yeye asiyeonyesha huruma. Rehema hujivuna juu ya hukumu. Rehema inajivuna juu ya nini? Kwa unapoenda wewe mbele za Mungu kwa kutambua Mungu ni wa rehema, anachokifanya rehema, okay. Nani? Njoeni ni wawili, kimbieni hapa. Sasa mchague wenyewe nani awe hukumu, nani awe rehema. Wewe leo kae uwe hukumu. Elia, si mnaona watu, si ndio? Haina ubaya popote ukiwa. Huyu hapa ni hukumu, si ndio? Huyu ni nini? Ni rehema. Mimi hapa huyu hukumu ndo amekaa kwangu sasa. Namna hii, kaa namna hii. Yaani hapa alivyonikalia hivi ni magonjwa, si ndio? Alivyonikalia hivi ni umaskini. Alafu nikaenda mbele za Bwana nikamwambia Bwana, ninaomba rehema, ninaomba Yesu unirehemu sasa, ninajua nimekosea. Bwana Yesu nisamee, nisamee, nirehemu Bwana Yesu. Unajua nini kinatokea? Anasema rehema hujivuna juu ya nini? Ya hukumu. Mungu anachokifanya anazileta rehema zake. Hebu Elia linga juu ya hukumu sasa. Wewe si umekuja mwenyewe umetaka kuwa rehema. Linga, hebu tamka maneno. Eti kulinga ni mwache. Rehema hujivuna juu ya nini? Maanake sasa huyu hapa amekuja kama rehema kwa mimi niliyekuwa natubu, si ndio? Anaanza kumwambia kabisa hapa, anaanza kumwambia hukumu. Hukumu, huyu amebarikiwa. Huyu ni mtoto wa Mungu. Hatembei na laana tena. Hatembei na mabaya tena. Vile ambavyo huyu rehema anaendelea kujivuna, unanielewa? Kinachotokea, huyu hukumu anakimbia. Hukumu anapokimbia, anakimbia na magonjwa yake, anakimbia na umaskini wa kwake. Vyote vinakuwa havipo kwa sababu amekimbia.
Ndivyo Mungu anapofanya kazi kwa watu waliookoka. Asante. Anajivuna juu ya nini? Ya hukumu. Anajivuna. Kama kuna kitu cha thamani ni kwenda mbele za Mungu kumwambia nimekosea, hata kama ulioni kosa. Mwambie tu Mungu, wewe ni wa rehema. Yawezekana mama yangu alikosea, yawezekana baba yangu alikosea, yawezekana kuna mambo natembea nayo babu yangu alikosea, yawezekana kuna vitu natembea navyo walionitangulia nikosea, lakini yawezekana hata mimi Mungu kuna mambo kama unayakumbuka, unanielewa vizuri, nenda mbele za Bwana, taja kimoja kimoja, alafu uone kama hizo laana zitakaa. Yule dada, nikumalizia habari ya yule dada. Baadaye Roho Mtakatifu akatoa maelekezo kwamba iombwe rehema. Tukaanza kuomba rehema na maelekezo yalikuwa ni siku 40. Manake mfunge naye siku ya kwanza. Kumtumikia Mungu jamani ni kazi. Yaani mimi nikiwa sina tatizo nafunga. Si ndio eh? Nikiwa na maombi binafsi nafanya nini? Nafunga. Ukinijia na shida yako inatakiwa nifunge tena. Siku 360 zinatosha kweli? Tunaelewana vizuri ninachowaambia eh? Rehema inajivuna juu ya hukumu. Kilichotokea wakati tunaendelea kuomba rehema, tunaendelea kuomba rehema, tunaendelea kuomba rehema, siku moja yeye mwenyewe akiwa amekaa mahali akasikia sauti inamwambia hivi, mimi ni Mungu ninayerehemu uovu wa baba za mababa za mababa za mababa mpaka uovu wako nimeurehemu tangu sasa. Kesho yake baada ya kusikia hiyo akaniambia tu usiku, nikamwambia okay, tumshukuru Mungu. Kesho yake akaniambia, kaka, nimekutana na mtu ananiambia anataka kuja nyumbani hata kesho, lakini mimi simfahamu vizuri. Nikamwambia wewe wataka nini tena? Ameokoka? Ndio. Wataka nini tena dada yangu? Akasema nataka mume. Nikasema haya, nendaga kwa mume. Akaenda. Na sio kwamba alienda, niye msije mkavusha. Yaani utaratibu zilifuatwa. Sawa, kuna watu wanaweza kavusha wakasema mbona aliendaga tu baada ya maombi. Kuna utaratibu. Taratibu zikaanza kufuatwa. Na nataka nikwambie wana amani ya Bwana na ya kwao wenyewe mpaka leo. Ni nini? Rehema. Mungu anapenda moyo uliojaa toba. Usikubali kuishi maisha fulani ambayo hayana toba kwenye maisha yako. Usikubali. Mimi nataka niwaambie kilichokosa kanisa, kilichokosekana kwenye kanisa la siku za mwisho ni toba. Kanisa la siku la mwisho linakazana na kukemea, linakazana na kumpiga shetani. Hautamshinda shetani kama rehema hazijapita. Rehema ikipita ni neno moja tu, kila kitu kimeondoka. Ndio maana kuna watu nilikwambia Yesu aliwaambia tu umesamehewa dhambi, na Biblia inasema mara ile mtu ule akawa nini? Mzima. Kuna vitu ni dhambi imekaa kwenye maisha yako. Kuna vitu ni mabaya yamekaa kwenye maisha yako. Lakini ashukuriwe Mungu aliyeiweka rehema, ambayo hiyo rehema inajivuna mbele ya hukumu. Yaani ikifika, ngoja niwaambie, anasema hivi, akaifuta hati ya nini? Ya mashtaka. Kinachofuta hati ya mashtaka ni rehema. Kuna watu wanatembea wamehukumiwa kwenye eneo la ndoa. Kuna watu wanatembea wana hukumu ya uchumi, wana hukumu ya uzao. Kuna watu wanatembea wana hukumu kwenye eneo la elimu. Kuna hukumu ipo, ni hati ya mashtaka. Lakini rehema ikiachiliwa, hakuna ombi nikwambie leo lenye nguvu kama kuomba rehema kwa Mungu. Unafikiri ombi lenye nguvu ni kusema pepo na kuchoma? Pepo unaweza ukalichoma na kesho ukaenda kuzidi. Si nimeona hayo? Pepo ukisema kwa jina la Yesu, niwaambie watu wa Mungu kinachoheshimiwa ni jina la Yesu, sio wewe. Kwa linaweza likapiga kelele, naungua, ila sio kwa sababu wewe ni mtakatifu. Ni kwa sababu Mungu anaheshimu. Anasema tumepewa jina linalopita majina yote. Kwa hilo jina linapotajwa, sio kiwango chako cha utakatifu kimesababisha pepo lilipuke. Ni jina la Yesu limewekwa, limetajwa. Kwa hiyo kuna mambo ili yawe solved kwenye maisha yako, kuna vitu hivi vitokee kwenye maisha yako, unachokihitaji ni rehema. Msingi wa nne, tunakaribishwa kuja mbele za kiti cha rehema. Yaani Kiti cha rehema, namna Mungu alivyokiweka kipo wazi, kinasema karibu kwa yoyote anayetaka rehema. Mungu hajafunga rehema. Niwaambie watu wa Mungu, hata kama mambo yameharibika leo, hata kama kuna vitu hauvioni leo, elewa una baba ambaye amekuwekea mlango wa rehema upo wazi. Yaani kuna kiti kabisa amekiweka Mungu kinaitwa kiti cha rehema. Kipo kwa ajili yako na kipo kwa ajili ya maisha yangu. Kipo kwa ajili ya kunisaidia, kipo kwa ajili ya kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 4:16 inasema basi na tukikaribie kiti cha rehema kwa ujasiri. Sema basi na tukikaribie kiti cha rehema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kumbe kuna wakati ambao wewe utahitaji. Huo wakati utahitaji afya, huo wakati utahitaji fedha, huo wakati utahitaji mume, huo wakati utahitaji mke. Lakini ili vyote uvipate unavyovihitaji, anasema na tukikaribie kiti cha rehema kwa ujasiri. Kama kuna ombi la kuomba kwa ujasiri, ni pale unapoenda mbele za Mungu kuomba rehema. Usiogope kumwambia Mungu nimekosea. Na usione ni udhaifu kumwambia Mungu mimi hapa nimekosea, nimetenda dhambi, Bwana Yesu nimeanguka. Usiogope. Anasema hivi, anasema ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia. Kumbe unapoomba rehema, kuna neema ya kukusaidia na kuja kwenye maisha yako. Kuna msaada hautaupata mpaka umejua namna ya kuomba rehema kwa ajili yako, kwa ajili ya vizazi, kwa ajili ya waliokutangulia. Kama kuna maisha ambayo yamekosewa, unamwambia Mungu ninaomba unisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, usijihesabie haki. Usijihesabie haki. Kinacholiua kanisa leo la Kipentekoste ni kujihesabia haki. Leo nataka mimi nikuambie kama mchungaji wako. Umenisikia eh? Nataka nikuambie kama mchungaji wako, wapo Waislamu wataenda mbinguni. Niangalie vizuri. Hapo mmeshindwa kuniangalia vizuri. Unashtuka. Ukimkiri Yesu na kumwamini kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakuwa umefanya nini? Unafikiri yule aliye Uarabuni kule akimkubali Yesu ni Bwana, Yesu ampokei? Eh? Yesu ampokei? Na unakuta kule hakuna kanisa, amesikia mtandaoni. Mnanielewa watu wa Mungu eh? Amesikia tu mtandaoni, alikuwa anapita, amesikia kuna mtu anasema Yesu ni Bwana. Haya, fuatisha maneno ya Bwana Yesu, nimekuja, mimi niko mbele za, akaokoka. Alafu Yesu anarudi pap, uone kama utamkuta mbinguni. Na nikwambie tena hivi, kuna Wapentekoste hawataingia wapi? Mbinguni. Wapo. Usijihesabie haki. Uokovu sio dini. Mnanielewa eh? Uokovu sio dini. Uokovu ndo mpango wa Mungu wa kumtafuta mwanadamu, lakini dini ni mpango wa mwanadamu namna ya kumtafuta Mungu. Sasa tunafuata cha Mungu, tunafuata cha dini. Eh? Hata mimi nikiongea jambo sio la Bwana, usinitii. Unatii kila ambacho na uhakika kipo ndani ya neno. Watu wengi wamepotea hapo, wamepotea na dini. Wameacha kukikaribia kiti cha rehema, wanazikaribia dini zao. Na ndio maana nakwambia watu wengi wanaoamini kwamba wataenda mbinguni, kuna uwezekano hawataenda. Wameacha kuomba rehema, wanajihesabia haki tu. Kiti cha rehema kipo kwa ajili yako, kipo kwa ajili ya maisha yangu. Kuna mambo unahitaji Mungu akusaidie, kuna vitu unahitaji msaada wa Mungu. Hakikisha ni mtu ambaye unazisogelea rehema za Mungu kwenye maisha yako. Na msingi wa tano ni kwambia uokovu wenyewe ni kwa rehema. Hapo tutasoma Tito 3:5 ambao anasema ukuokoka kwa sababu ya matendo ya haki. Ukuokoka kwa sababu ya matendo ya haki, hatukuokoka kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali ni kwa rehema. Mwambie mwenzio, hatukuokoka kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda, bali ni kwa rehema. Kumbe wote tulipokuwa tunakuja kwa Bwana hatukuja tukiwa na haki. Haki umeipata kwa rehema, na hizi rehema ndio zinazosaidia maisha yako, na rehema ndio zitakazosaidia watoto wako, zitavusha uzao wako, zitakuvusha kwenye kila hatua unayotaka kwenye maisha yako. Unataka msaada wa Bwana, zitambue ya kwamba rehema ndio zinazonisaidia, rehema zinanipa nguvu, rehema zinanipa kuendelea, rehema ndio zinazonirejesha hata nikianguka leo, rehema ndio zinazonisaidia mimi ninasimama tena. Kuna watu waliookoka wakaacha, afu wakaokoka tena wakaendelea na wakamaliza vizuri, kwa sababu ya rehema, sio kwa sababu ya matendo. Mungu angeangalia matendo ya kila mmoja, hakuna ambaye angeenda mbinguni, wala hakuna ambaye angesamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Kikaribie kiti cha rehema. Sijui tukubaliane. Nitaka tuingie sehemu ya pili, namna ya kuomba rehema kwa ajili ya vizazi vilivyotangulia. Kwa sababu kuna madhara ambayo yanatokana na vizazi vilivyotangulia. Sasa nikikwambia tu omba rehema kwa ajili ya vizazi vilivyotangulia, yawezekana hata usijue unaomba nini. Na hiki sio kwamba tunawaombea wale marehemu Mungu awanyakue, awatoe sijui kwenye moto awapeleke. Hiki ni kwa ajili yako wewe. Tunataka tukasimama, Mungu atatupa neema ya kukiangalia Jumapili. Jumapili tutaangalia namna ya kuomba rehema kwa ajili ya vizazi vilivyotangulia. Ninatamani na leo ni Ijumaa, tunakubaliana eh? Kwa uaminifu, kesho hatuonani. Kesho hatuonani. Mtu wa Mungu, kwa uaminifu wako kesho funga. Sawa eh? Na upate muda wa kumwomba Bwana maombi ya rehema. Mimi utakapokuja hapa Jumapili nitakuwa ninaweka muhuri kwenye kile ulichokiomba Jumamosi kwa Mungu. Wangapi mnanielewa? Na hiyo ndo kazi yangu. Funga kwa uaminifu. Kesho fanya kwa uaminifu, funga. Usile. Uwe na vidonda vya tumbo, wewe funga tu. Sawa eh? Nitakubebelea mimi mwenyewe. Akikosa kukubeba, namba yangu inajulikana, utachukua. Sawa eh? Ila nakwambia kesho pengine hata vidonda vya tumbo unavyoviona ni kwa sababu hujapata rehema. Ukipata rehema hakuna hayo mambo. Ukipata rehema hakuna. Hakuna. Kwa rehema za Mungu utapona. Inua mikono yako. Ninatamani kuwa na aina ya watu kwenye kanisa ambao wapo kwenye ndoa zao na zina amani. Nayo ndo maombi yangu kwa Mungu. Ninatamani kila eneo ambalo maisha yako wewe hauoni mahali ambapo unaelekea, ninatamani Mungu afanye njia. Lakini Mungu atafanyaje njia? Lazima ujue namna ya kwenda mbele za Mungu na kumwambia Bwana, ninaomba unisamehe, rehemu familia yangu, samehe familia yangu, samehe watoto wangu, nisamehe mimi mwenyewe. Yawezekana kuna mahali nimekosea, ninaomba Bwana Yesu nisaidie. Utashangaa kuna mambo yako yanaanza kwenda kwa urahisi, yanaanza kwenda katika namna ambayo wewe hauitarajii wala kuitegemea. Kama Mungu atakupa neema ya kunielewa na Roho Mtakatifu akupe ufunuo wa kufunuliwa kile ambacho unafundishwa saa hii, nataka nikwambie maisha yako yatabadilika, hatima yako itabadilika, na kila ambacho kilikuwa kimesimama hakitaweza kusimama, kwa sababu unatembea katika mkono ambao umejaa rehema na utakuwa salama. Katika jioni ya leo, mwambie Mungu, nifunulie maeneo ambayo yanahitaji toba. Yaani Mungu yeye aachilie ufunuo ndani yako.
Ni maeneo gani yanayohitaji kutubu kwenye familia? Ni maeneo gani yanahitaji kutubu kwenye maisha yako binafsi, kwenye taifa? Maeneo gani Tanzania imekosea? Maeneo gani kwenye ukoo wako wamekosea? Maeneo gani wazazi wako walikosea? Kuna vitu vinaweza vikakutesa kwa sababu haujajua maeneo ya kuomba rehema. Endelea kwenda mbele za Mungu sahihi. Rehema za Mungu zipo mahali hapa kwa ajili ya maisha yako. Ninajua kuna mtu ambaye Mungu amemkusudia leo. Ninajua kuna mtu ambaye Roho Mtakatifu anazungumza naye siku ya leo. Ninajua kuna mtu ambaye Roho wa neema anaongea na maisha yake wazi wazi. Bwana Yesu, Mwokozi, tunakuja mbele za kiti cha rehema ambacho kipo kwa ajili yetu, ambacho kipo kwa ajili ya maisha yetu. Tunasogea kitini pako tukiomba Bwana uachilie ufunuo ndani yetu. Ni mahali gani tunahitaji kuomba rehema? Ni mahali gani maisha yetu yaliharibika? Ni mahali gani hatima zetu ziliharibika? Ni mahali gani tulipoteza ile nuru? Ni mahali gani ambapo tuliibiwa vipawa vyetu? Kuna mahali ambako hatuendi kwenye familia. Kuna mahali ambapo hatuendi kwenye maisha yetu binafsi. Kuna vitu ambavyo tumeomba na hatujajua kwa nini hatujaona hata leo. Leo tunajua ya kwamba sio vigezo vyetu, sio uwezo wetu, ni kwa rehema zako, wala hatuangamii. Ninakuomba Bwana Yesu, ninakuomba Mwokozi, ninakuomba Mtakatifu, ninakuomba Baba yangu, yafungue macho yangu ya rohoni, yayaone maeneo ambayo ninahitaji toba, yayaone maeneo ambayo ninahitaji kusamehewa, yayaone maeneo ambayo familia yangu inahitaji toba, yaone maeneo ambayo ninahitaji toba. Bwana, ninataka leo nisimame kwa ajili ya familia yangu, nisimame kwa ajili ya Tanzania yetu, nisimame kwa ajili ya ukoo wangu, nisimame kwa rehema. Ninakisogelea hiki kiti cha rehema, ninasogelea hiki kiti cha rehema, ninasogea Bwana. Siji mbele zako kwa haki yangu, ninakuja mbele zako kwa rehema. Siji mbele zako kwa sababu nina haki, ninakusogelea kwa sababu ya rehema zako, ninakusogelea kwa sababu ya rehema zako. Wala sijaja kwako kwa sababu ninastahili, bali ninakuja kwako kwa sababu ya rehema. Yesu ni rehemu, Yesu ni rehemu, Yesu ni rehemu. Unirehemu e Bwana, kama vile ambavyo alipokuja yule mtu ambaye akapiga kelele kwako akasema, e mwana wa Daudi unirehemu. Leo ninapiga kelele, ninapiga kelele nikiomba macho yangu yafunguliwe ili nizipate hizo rehema, nikiomba macho yangu yafunguliwe ili nizipate hizo rehema, nikiomba macho yangu yafunguliwe ili nizipate hizo rehema. Mwambie Bwana afungue macho yako, mwambie Bwana yafungue macho yangu, akufungue macho upate rehema za Bwana. Kwa rehema za Bwana hautaangamia. Kwa rehema za Bwana utatembea nuruni. Kwa rehema za Bwana utatembea kwenye haki yako. Kwa rehema za Bwana utatembea kwenye maisha yako. Kwa rehema za Bwana utatembea kwenye ukuu wako. Kwa rehema za Bwana kila kilichopotea kitarejea kwako. Neno hili ni hakika. Neno hili ni hakika.
Neno hili ni hakika. Mungu anaenda kukurehemu. Yeye aliye na rehema nyingi anaenda kurehemu maisha yako. Kuna hatua zinafunguliwa kwako. Kuna maisha ambayo unayapokea. Kuna hatima ambayo unaenda kuipokea. Kuna baraka ambayo unaenda kuipokea katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kila kilichopotea kwako Bwana anaenda kukirejesha. Yeye anaenda kukirejesha. Yeye anasema ya kwamba ile miaka iliyoliwa na nzige na barare na madumadu, anasema yeye atairejesha. Haijalishi ulipita wapi, haijalishi ulipoteza nini, haijalishi umekata tamaa kwa kiwango gani, haijalishi umevunjika moyo kwa namna gani, haijalishi ni mara ngapi umeomba, lakini kiti cha rehema kinaenda kurejesha maisha yako. Lakini kiti cha rehema kinaenda kurejesha maisha yako. Rehema itajivuna mbele ya hukumu. Rehema itajivuna mbele ya hukumu. Mungu anaenda kutenda makuu. Bwana anaenda kuachilia neema. Bwana anaenda kuachilia neema kwako. Achilia moyo wako kwenye toba. Achilia moyo wako kwenye rehema. Maana yeye anasema ya kwamba tukisogelee kwa ujasiri kiti cha rehema. Sogea kwa ujasiri. Mwamini Bwana, chukua hatua. Mwamini Bwana, chukua hatua. Chukua hatua. Wewe mwamini Bwana. Mwamini katika mambo ambayo ni magumu, yale mambo ambayo akili yako imeshindwa, yale mambo ambayo madaktari wameshindwa, yale mambo ambayo yawezekana unaona kwamba imeshindikana. Sogelea kiti cha rehema. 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 Bwana, nimesogea kwako. Oh Yesu, nimesogea kwako. Wewe ni wa rehema. Nimesogea kwako. Wewe ni wa rehema. Nimesogea kwako. Nimesogea kwako. Nimesogea kwako. Nimesogea kwako. Wewe ni wa rehema. Wewe ni wa rehema. Niende kwa nani kama sio kwako? Nimfuate nani kama sio wewe? Niende kwa nani kama sio kwako? Kwako kuna uzima, kwako kuna maisha, kuna baraka. Oh, nimesogea Baba yangu, nimesogea Mungu wangu, nimesogea Mfalme wangu. Kuna mambo nimeshindwa, lakini ninasogea kwenye rehema. Ninasogea kwenye rehema. Hapa ninasogea Yesu. Hapa ninasogea Baba. Ninasogea kwenye kiti chako cha rehema. Ninasogea hapa. Yesu, nimesogea. Nimesogea. Rafiki yangu nimesogea. Baba yangu nimesogea. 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 Nimesogea Yesu. Nimesogea Baba. Nimesogea kwenye rehema. Nimesogea kwenye rehema. Nimesogea kwenye rehema. Nimesogea kwenye rehema. Nimesogea kwenye kiti hicho.
Nimekikaribia kwa ujasiri. Ninajua kwamba Bwana, hakuna jambo ambalo hauwezi kunirehemu, hakuna kitu ambacho hauwezi kunisamehe, hakuna. Ninasogea Baba yangu, ninasogea, ninasogea Baba yangu, ninasogea Baba yangu, ninasogea Mungu wangu, ninasogea mfalme wangu. Nipo hapa Yesu, nipo hapa, nipo hapa Bwana, nipo hapa. Kuna mahali ambapo wazazi wangu walikosea, nimepita kwenye barabara ngumu. Kuna mahali ambapo walionitangulia walikosea, nimepita kwenye njia ngumu, nimepita kwenye barabara ngumu, nimepita mahali ambapo sioni njia, lakini Bwana, kama ulivyotoa maji mwambani, unaweza ukatoa maji ya uzima kwenye maisha yangu. Umejaa rehema Yesu, umejaa rehema, umejaa rehema, umejaa rehema, umejaa rehema Yesu, umejaa rehema. Unisamehe Bwana, umejaa rehema. Unisamehe Bwana, umejaa rehema. Unisamehe Mwokozi, umejaa rehema, umejaa rehema. Ee Yesu, umejaa rehema. Rehema na neema tele, umejaa na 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 rehema na neema tele, amejaa na rehema na neema tele, umejaa na rehema na neema tele, umejaa na rehema na neema tele. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejaa na rehema na neema tele, umejaa na rehema na neema tele. Kama siyo damu yako mimi ningekuwa wapi? Kama siyo pendo wako mimi ningekuwa wapi? Umejaa na rehema na neema tele, umejaa na rehema na neema tele. Kama siyo wokovu mimi ningekuwa wapi? Kama siyo neno lako mimi ningekuwa wapi? Uliyejaa na rehema na neema tele, uliyejaa na rehema na rehema tele. Yesu, ninakupenda, ninapenda rehema zako, ninapenda rehema zako, ninapenda neno lako, ninapenda vile ulivyo mkarimu. Wewe ni mkarimu sana, wewe Yesu ni mkarimu sana. Asante Mwokozi Yesu, nakushukuru. Hebu mwambie Bwana Yesu asante. Hebu mshukuru Mungu.